Kuanzia leo, mchimbaji yoyote ukiwa na jiwe, uwe na leseni usiwe na leseni, nenda kafanya declaration, lipa kodi, fanya biashara. Mtu yoyote anayetaka kutoa mawe hapa ndani kwenda kwenye soko jingine, hutatembea na mawe bila kuwa na permit ya kutembea na mawe. Na permit hiyo tutaitoa wenyewe. Kwenye permit hiyo tutaonyesha uzito wa mawe yako na karati na mrabaha umelipwa, na kama hujalipwa utapewa utaratibu. Ninachotaka watu mfanye biashara, watu mtajirike, na mwisho wa siku mlipe kodi, tuwaone mamilionea kutoka Mererani wakiongezeka kwa wingi zaidi. Na tumekubaliana ndani ya miezi miwili tutakuwa na soko letu hapa Mererani la madini. Hakuna sababu ya kuhangaika kwenda mbali, vinginevyo uende kwa sababu umependa. Hilo la kusachiwa kwenye geti litaendelea kuwepo, isipokuwa namna ya kusachi itakuwa ya star, kwa sababu nyinyi ni binadamu. Fanyeni kazi yenu vizuri. Ninachosema mimi, kama kwenye mkataba wenu mlishakubaliana, mimi nikiona jiwe ni la kwangu, mwenye mgodi anakunyang'anya la nini? Kama anakunyang'anya tuambie, nimepata jiwe, nimenyang'anywa na meneja fulani, uone kama atabaki. Na huo mwanya kuna wahuni wachache wanataka kuutumia vibaya. Anamtafuta mtu hata amefika Arusha, amejipa kazi ya task force yeye. Tunachotaka ni kwamba tunataka, kwa sababu huko mtandao tulikuwa tunaujua wa wenye migodi kuwatumia wanaporo kutorosha. Wanakubaliana, ukilipitisha pale getini, mimi tutamalizana vizuri. Na hao waliotuambia sio watu wengine, ni wanaporo tuliowakamata. Tukienda kuwahoji wanatupa hizo siri. Tukasema tukimkamata mwanaporo huko nje tutarudi kinyume nyume mpaka kwa mwenye leseni. Tusimamiane. Wewe mwanaporo umepata jiwe la kwako, ila usimwibie mwenzako la kwako. Na utaratibu kwenye mgodi wenu mnaita riziki, riziki yako umeipata, asitokee mtu akukunyang'anya, ila wewe cha kwanza haraka mbio nenda kaseme nina jiwe nataka ithaminishwe nilipe kodi ya serikali. Nenda na jiwe lako nakojua. Lakini una kajiwe kako unataka kukapitisha, umekaweka kwenye boxer, umekaficha kwenye boxer. Kama tuna taarifa kwenye boxer tutafika. Hatupendi, lakini inatuuma zaidi kuwa na madini yanayotoroshwa. Hawa wanajeshi wamekuja hapa, hawakuja kuimba kwaya wala hawakuja kuendesha misa. Hakuna ugumu. Na mimi nimewaambia wenzangu hapa, nimeongea na Mererani Control Area kamati yake yote inayosimamia hapa. Jamani, hawa wachimbaji wana maisha yao wanayoyaishi. Kama mtu amepata jiwe lake, mharakishieni kwenda kufanya declaration, apate hela yake aende. Mpeni na document akae nayo, akauze kwa mtu anayetaka, ushurutishi kuuza kwa mtu yeyote. Na hiyo utakuwa utaratibu kuanzia leo. Lakini tusije tukatumia maneno ya watu waongo waongo tukabadilisha utaratibu. Hiyo hapana.